بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul لفضيلة الشيخ محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuko katika hali ya kumalizia موضوع الحياة الأسرية المشاكل والحلول, matatizo yanayotokea katika maisha ya ndoa na familia, namna ya kuyatatua matatizo haya. Qala sababu al-ashir, sababu ya 10 ambao ndio sababu atakayomalizia موضوع hii biidhnillah ta'ala, atharu wasail at-tawasul ala al-usra, athari ya hizi njia za mawasiliano kupitia mitandao na njia nyinginezo katika familia. Na siku hizi ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Athari yake katika upande ambao tutakaozungumzia ni asalbi, sababu jambo hili lina upande wa faida na lina upande wa madhara. Ikiwa litatumika katika njia nzuri, basi kutapatikana faida ndani yake, lakini ikiwa itatumiwa katika upande mwingine ambao ndio huu tutakaozungumzia hapa biidhnillah, basi huenda ikawa ni sababu ya kuvunja familia. Inna min ni'amillahi azza wa jalla alaina التقنيات والأجهزة الحديثة التي تيسر كثيرا من الأعمال والعلم للناس. Katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hasa katika asri hii tunaoishi, tizama hii teknolojia ambayo leo imefunguka na vyombo vinavyotumika ambavyo huwafanyia watu wepesi mno kazi zao. Kadhalika vimewasaidishia watu ilmu pakubwa sana, kiasi cha kuwa naweza kutoa mfano, ilikuwa ilmu ya mwanachuoni ili uipate mpaka uende kule aliko. Kwa hiyo ikiwa hukupata nafasi wewe ya kwenda kusoma kule aliko yule mwanachuoni, basi utakuwa pengine wasoma vitabu au wasikia watu wakizungumza. Lakini leo walillahi alhamdu wal minna, ilmu ya yule mwanachuoni waweza kuipata ukiwa umelala juu ya kitanda chako, ya kufikia kule uliko.
Bali ni vingapi katika vitabu ikiwa wajishughulisha kweli kutafuta ilmu utasoma kwa kupitia hii mitandao? Vingapi? Tena kwa wanawavyuoni wakubwa ukawa wasoma takriban kama uko chini yake yule mwanachuoni. Na nakumbuka walillahi alhamdu wal minna, na baadhi ya ikhwa hapa ambao tulikuwa pamoja wakati msikiti ilifungwa kwa sababu ya janga la corona, tuliwahi kusoma vitabu vingi kupitia kusikiliza tu kwa njia hizo hizo za mitandao, maktaba, tukaweka na maspika na kwenye simu jamaa wakatufanyia connection kila siku darasa moja baina al-maghrib wal isha, kama uko chini ya yule mwanachuoni kwenye kiti na meza umeshika kitabu ufuatiliza, uandika fawaid huku ukisikiliza. Na huu ni mfano tu, lakini ni wepesi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kupitia njia hiyo. Walillahi alhamdu wal minna. ومن الواجب على العاقل أن يستعمل هذه الوسائل فيما يقربه إلى الله عز وجل فيما فيه صلاح نفسه وإعمار أسرته. Katika wajib kwa mwenye akili awe atatumia hizi njia katika yale ambayo yatamkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika yale ambayo yatakuwa ni kutengenea kwa nafsi yake na kuijenga familia yake. Wa an yakuna almubahu fiha muqarriban li ta'ati Allah azza wa jalla wa mu'inan ala dhalika, na iwe kile ambacho ni mubah katika hivi vyombo, simu zile, iwe utaitumia ndiyo njia ya kukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Aqal shay katika fawaid pengine naweza kusema kukukumbusha wewe wakati wa swala, kukuamsha alfajiri ili uamke uende ukaswali, au qiyamul layl. Na kuna faida nyingi sana kwa mwenye akili akiwa atatumia kwa njia hizo hizi simu, basi biidhnillah ta'ala itakuwa ni sababu ya yeye kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini لما حصل من البعض سوء استخدام لهذه الأجهزة, lakini kwa sababu kumepatikana kwa baadhi ya watu utumiaji mbaya wa hivi vyombo, asbahat sababan litadmiri lalislah wat-ta'mir. Hizi simu zimekuwa ni sababu ya kuvunja, si sababu ya kuleta islah na kutengeneza mambo na kujenga majumba. Wadhālika liqillati alhikmati fi isti'mali alazwaji wazawjati laha, na hii ni kwa sababu ya uchache wa hikma katika kutumia vyombo hivi kwa waume na wake, pande zote mbili. Watadhi'u alawqati fiha, na kupoteza nyakati katika hizi simu. Wakati mwingi sana wapotea katika jambo hili, mwingi, mpaka wameweka ihsaiyat ambazo hata kwenye akili yaweza isingie, kuwa mtu masaa mangapi kwa siku aweza kuyapoteza katika hii mitandao, mingi sana. Na wewe jaribu, kila ukitaka kushika ile simu kuitizama, shika msahafu karibu yako. Kila ukitaka kushika leo, chukua msahafu, ufungue usome badala yake, isipokuwa kwa dharura.
Sema ile kuangalia kuangalia tu, ile kuchungulia tu kuna nini, sio? Kila ukitaka kushika kumbuka, wacha leo nisome msahafu tu. Uangalie utasoma juzu ngapi. Wallahi atahaddaki fa'ala hadha. Mtu asema ngumu kusoma juzu 3 kwa siku, afanye hivyo aone kama atumaliza. Tena akiwa ni mtu yoweza kusoma na uwezo kusoma haraka Qur'an, si chini ya juzu 3 utamaliza kwa siku moja. Na wewe jaribu, utakuja kukumbuka maneno yangu. Siku moja tu usiwache kubeba msahafu mkononi, uwe ni mdogo ni mkubwa. Kila ukitaka kuifungua, fungua msahafu badala yake. Sema leo nataka tu niangalie, badala yake nikichukua msahafu naweza kusoma kiasi gani? Jiwekee, kisha ujitizame. Utakuta kuwa umri wako mwingi sana wapotea katika upuzi sana. Wewe mwanamume, na upande wa wanawake kadhalika. Mwanamke aweza kukaa nyumbani muda wake wote ukawapotea katika qil wa qal kupitia mitandao, kutoka huu kwenda kwenye huu, kutoka kwenda huu kwenda kwenye huu. Qala وذلك لقلة الحكمة في استعمال الأزواج والزوجات لها وتضييع الأوقات فيها والانشغال عن المسؤوليات. Tukashughulishwa mpaka yale mambo ambayo ni masuhulia yake, ni juu yake kuyafanya, pia akawacha majukumu yake. فمنذ أن دخلت علينا هذه الأجهزة, kutoka hivi vyombo viingie katika mikono yetu, ترى جميع الناس منشغلين عن جميع الناس إلا من رحم ربي. Utakuta watu wote wameshughulishwa yani na watu wote, bimaana waweza kuona watu watatu wako mahali pamoja wamekaa, lakini kila mmoja kwa nchi yake, wamekaa pamoja. Na ndio mkoona siku hizi watu wafanya dhihaka ile, familia zikikutana pale nje kwa kapo, weka simu yako ndio ingie ndani, weka simu ingie ndani, weka simu ingie ndani. Wazee zamani wakikaa pamoja hivi wazungumza, wapiga gumzo, wajuliana hali. Vijana siku hizi wakiingia ndani hakuna kuzungumza, hakuna mtu azungumza na mwenzake. Salamu alaykum, vipi hali zenu? Salama, basi kuishi kimya cha tanda pale. Ushawahi kuingia mahali ukaangalia hivi, kimya namna hii, kila mmoja mashughuli, kuna mambo yake. Illa man rahima rabbi, isipokuwa yule ambaye Allah amemrahimu. Wa qalilun ma hum. الزوج مشغول عن زوجته فتكلمه وهو مشغول بهاتفه النقال. Mume ameshughulishwa kutokamana na mke wake, mke azungumza naye, yeye kuna shughuli zake. Yawezekana kuwa labda na jambo muhimu kweli, lakini sio ni tabia. Wakati mwingine mtu ana jambo muhimu, labda pengine ajibu ujumbe, ima wa kazini, ima suala ameulizwa ni talib ilm, ima kadha, maagul. Lakini mara nyingi utampata mashughuli wala hakuna la maana ndani yake, hakuna la maana kabisa. Kuweza kuzungumza naye, basi subiri kidogo namaliza shughuli sasa hivi nakusikiliza. Aha, wasemaje ilikuwa kumutu. Wewe fanya tu, kumbe ameambiwa apigwa simu na papa naye hali afanye tu. Kisha kija kivi, nani anasema piga hivi? Si wewe nilizungumza nawe pale nikakwambia nitapika kitu fulani, ukasema endelea. Akili yake ilikuwa haiko. Ama mimi natoka kidogo nenda mahali, nenda mahali, akili yake haiko. Mara muna mkewe amevaa buibui, atoka, nenda wapi? Si nilikwambia wewe mimi natoka nenda mahali fulani, lakini akili yako ilikuwa haiko. Haya tupata yatokea sana katika majumba yetu. Sasa mbaya zaidi iwe mtu paka ameshughulishwa na yale ambayo ni majukumu ya wajibu juu yake. Kuna majukumu ambayo ni wajibu juu yake ayawache kwa ajili ya mambo kama haya.
Mpaka imekuwa ni sababu ya kuvunja baadhi ya mafamilia. Qala wazawjatu mashghulatun an zawjiha, na upande wa pili wampata mke ameshughulishwa na simu kutokamana na mumewe. Letee maji ya kunywa mke wangu. Haya, kumbe ajua anaambiwa nini? Mashughula. Mume angoje, labda pengine ni mgonjwa atakunwa dawa. Angoje angoje, ah, vipi maji hujaniletea? Ah, pole bwana, nasahau. Kumbe pale mwanzo alikuwa hakusikia alichoambiwa. Yukallimuha wa hiya mashghulatun bi ahwaliha wa murasalatiha, azungumza naye na yeye ameshughulishwa na hali zake na chatting kule na nini, hata habari hana, shughulishwa kabisa pande zote mbili, upande wa mume na upande wa nani, wa mke. Na ndio maana naweza kusema kuwa hata wale wanafunzi wadogo na wahusia sana kuwa hili jambo la kuwa na simu usiwe nalo, itakushughulisha wewe kutoka na kutafuta elimu. Na ikiwa yawezekana au ikiwa kuna dharura, basi uwe na nini, kile kijibamba kile muhimu, uwe wasiliana cha kutosha, na maisha yako bakia hivyo. Ikiwa hujaingia katika kuwasiliana na watu kwa njia zozote nyingine, ukawa umeshikika sasa huwezi kutoka, kabla hujaingia usiingie. Hasa talib ilmu, ni khairi kwako, itakusaidia sana katika njia yako ya talab ilmu sana, itakusaidia, utakuwa na wakati mwingi sana wa kutosha wa wewe kujijenga kielimu. Aqallu shay kwa mwanafunzi, kitu kichache sana ambacho hitajika kutoka kwake, kwa mfano akishakuwa ni muahali waweza kusoma vitabu, awe atasoma safha 50 tu katika kitabu chochote cha faida kila siku, mpaka akimaliza achukue kitabu kingine asome safha 50. Na wewe shikamana na hiyo njia, kisha uangalie ile tofauti yako katika ilmu kila ukisonga mbele. Subhanallah, yani baada ya kipindi kifupi utajikuta kuwa umesoma mambo mengi kuliko kujishughulisha na mambo ambayo hayana faida na wewe. Kwa hiyo utajishughulisha na kile ambacho kina faida na wewe. Ndio hapa Sheikh akasema sarat hadhihi al-ajhiza dha atharin salbiyin adhimin ala hayatina al-usariyya. Hizi simu hizi leo zimekuwa na athari mbaya, athari ya kinyume kubwa sana katika maisha yetu ya kifamilia. Liannaha fatahat baban litadmiri al-usra, hizi simu zimefungua milango ya kuvunja familia. Wangapi waliokusikia amekosana na mke wake kwa sababu ameona kadha wa kadha, sijui ujumbe gani katika simu ya mke wake, mitandao, na mke akaona kitu fulani kwa yule mume, alaka za haramu waliyadhu billah, na mengi na mengi na mengi ambayo yamekuwa ni sababu ya kuvunja mafamilia ya masimu. Fa ila janib ma tatadhammanuhu hadhihi alajhizatu min umurin tafiha kalmusalsalat walaflam, wacha katika ubavu wa yale ambayo yaliomo ndani yake, ukiangalia upande mwingine yale yaliomo katika hizi simu katika mambo ambayo ni duni thamani, kama musalsalat. Musalsalat ni vile vipindi vya kuendelea vile, sio episode mwazita nini hivyo. Wal aflam, wengine hukaa akaangalia filamu katika nini, katika simu. Wal umur alhabita ay saqita, na mambo duni yasiokuwa na maana, tabia mbovu zilizoko kule sehemu. Hiya kadhalika tubrizu alquduwat min kulli saqitin wa laqitin fiha, kisha ndani ya zile simu ndio kupatikana kuduwat, ati yani watu wa kuigwa, lakini watu wa kuigwa Watu wakuokota okota tu kule, wametengeza matamthilia pale, watu wanketi waangalia, au wanawake wameketi waangalia, kisha ataka kuwa kama fulana. Aona yule fulana mashaallah ajua kuishi bana, ajua kujiangalia, kumbe hajui yule hana maisha, ni mwanamke wa kuokota okota tu, mara yuko na huyu, mara yuko na yule, mara yuko na yule. Aona yule basi ameendelea. Kwa nini? Kwa sababu amuona kwenye ile tamthilia yuko hivi, amecheza pati fulani, kwa ndio maisha yake iishi hivyo yule. Wafikiri angekuja pale kama ana adabu yule. فالمتأمل في ذلك من الأزواج والزوجات ينظر ويقارن حال هؤلاء بحاله. Ona wale wanaotizama tiwataamali katika waume na wake, atizama kisha iwapima hali ya wale na hali yake, wale wako vipi na yeye yuko vipi. Fanajama an dhalika istinsakhan litajarub al-akharina wa hayatihim. Kwa hiyo ikawa ni copy paste, ajaribu yule mke kukopi maisha ya yule mwanamke aliyemuona katika zile filamu, na mwanamume kadhalika. Hii ajabu sana. Nanikumbusha tukiwa wadogo, nakumbuka yenyewe TV iko kwa jirani mmoja, mkusanyika kusanyika mtaani, wewe ndio kuangalia TV kwa jirani. Siku hizi kila mtu anao mkononi. Zamani uenda kwa jirani fulani, kisha jirani auza sunflower, usiponunua huangalii. Jamaa majengo wajua akisema hivyo, usiponunua uingii. Kwa hivyo lawekwa pale ndoo pale la sunflower, unanunua sunflower, jifanye unanunua sunflower, peni sijui hii hapa, alafu waingia kama nsumni kama shilingi. Hakuna sunflower za shilingi, shilingi 250. Ingia pale mwekiwa nini, Rambo mashuzniga. Sasa mtu yuangalia pale mabunduki yale yanayotupwa na nini na nini, basi vijana wakitoka jifanye ndio yule Rambo, jifanye baba we, ile ni urongo. Sasa taka kuigeuza majengo kuwa mwitu, yuko kule mwituni sasa. Ndio zinavyofanya ya kufanya wewe uone kama ambaye waweza kufanya vile ilivyofanywa kule ndani. Na siku ya pili muona mwenzako mfunga kitambara kichwani huku ati ankasirika, unani wewe kunini? Yani mambo ya kama haya, kwa sababu ameathirika na nini, na kile alichokiona. Na leo watoto wadogo pia, wacha watu wazima, watoto wadogo pia, kuna watoto walelewa na nini, katuni. Yule mama aona akimwekea katuni pale, yule mtoto yuatulia. Kwa amwekea katuni, yule mtoto tarbia yake ya nini, ya katuni. Ndio maana tuna makatuni wengi sana, wengi. Hamjui hivyo? Ngoja uwe mwalimu utaelewa ninayozungumza. Kiwe mwalimu utanielewa mimi nazungumza nini. Wewe waweza kupata kesi ya mtoto ikakushinda kichwa. Mimi mwanzo nilikuwa nikishangaa, mtoto akili zake ziko hivi. Wewe waweza kuwa mfundisha mtoto mara ukiwa humwangalii, mara mtoto huyo anketi mbele yako. Sasa shindwa, mbona huyu yuko hivi? Wallahi mimi mpaka kuja kugundua siku moja akamwambia mzazi, afwan bana kidogo, huyu jamaa yuangalia katuni sana huyo. Ujuaje ustadhi? Basi kutoka siku hiyo nikaelewa. Kitambo sielewi vipi. Sasa ndio pale waweza kumuona mtoto kuuliza, nitakuuliza swali kidogo. Auliza mtoto mkubwa, mimi nazungumza mtoto wa miaka 15, 16. Mmoja ananiambia mimi, unaona ile nyumba ile, naweza kuruka pale mpaka pale. Naambia wewe waweza kuruka, nenda kajaribu. Jinga wewe. Wewe mtoto mkubwa kama unazungumza maneno gani? Kwa sababu ameona Superman. Aona kweli, yuona huyu waruka. Kwa hiyo waweza hivi vitu vina athari mbaya sana. Lakini wengi katika wazazi hawajui. Aona tu yeye wamtoa njiani yule mtoto. Wallahi afadhali kelele yule mtoto kuliko kumharibu akili yake.
Alafu sasa watia mambo machafu mle ndani na nini na nini. Sasa waweza kumwona mtoto mdogo azungumza mambo ya ajabu sana. Usikia hawa bwana .com, si che mambo ya .com, wamlea vipi yule mtoto? Mlea vipi yule mtoto? Kwa haya mambo yamo ndani ya hivi vyombo hivi. Kukatokea sasa jail ya watu ambao ni copycatters, your copy your paste. Yale maisha anayoyaona katika zile tamthiliyat na aflam ataka kuyaishi yeye. Kamutabaati zawjati li shakhsiyat wahmiya fi tamthiliyat ghair waqi'iyya. Wewe washangaa tu mkewe ambandikwa jina la actress fulani na wenzake. Kwa nini? Kwa sababu amfuatiliza, ataka kuwa kama yeye, aitwa kwa jina hilo. Tasarufat zake ghafla zimbadilika, ajifanye yeye ndio fulani. Nini? Kwa sababu yale anayoyaona katika nini? Katika masimu. Fatataatharu hayatu usratiha shay'an fa shay'an wataraha ta'khudhu minhum alfadhahum wa 'adatihim. Wamuona polepole maisha yake ya kifamilia yabadilika. Rahamkallah, achukua zile lafdhi zao, ada zao, vile wanavyoishi, na yeye ataka kuishi hivyo hivyo. Mpaka majina ya watoto yaangalieni makini, mtakuta yameathirika majina mengi ya watoto na majina wanaoyaona katika mafilimu. Kweli zamani sisi hatujajua watoto wetu wa kike kwa mfano kuitwa majina. Kuna majina juzi juzi mmesikia jina gani sijui imenitoka, lakini kuna majina ya ajabu ajabu haya siku hizi yatokea kwa sababu mama fulani ameangalia akaona kuna actress fulani aitwa Maria, akamuita mtoto wake Maria. Akiulizwa mbona muita hivyo, asi yuko Maria Qibtiyya. Kumbe hakusudii kule, yeye ana Maria mwingine huku ndio anayemkusudia mtoto wake amuite jina hilo. Mara tu waje kusikia majina hata mengine si ya Kiislamu, lakini wajaribu kuivunja vunja ili ionekane kama nini, kama jina la Kiislamu. Wasikie tu nani aitwa Mish'al, ni Michael, imvunjwa tu sababu atakwenda Michael, sio asiitwa hivi, aitwa hivi, avunjwa vunjwa tu. Basi nini, haya majina hayako katika familia yake. Mara nyingi mtu aita majina ambayo yako katika familia yake, yani babu zake na ni wake, yale majina ni ya kinyumbani, yasisahaulike maadamu nzuri lile jina, si baya. Pengine katika babu zake kulikuwa na Muhammad, kulikuwa na Ali, kulikuwa katika upande wa wanawake kuna Fatima, kuna Aisha, kuna kadha. Haya hayako tena bwana. Sasa hivi mtoto wa kike ile mpaka aitwe Kawakib, Nawarid, Junarid, Tururi, Firiri. Kuna nani? Waweza kusikia jina hata hajui kulitamka yule mtoto. Mara sasa ndio wenzake wamfanya nini, ndio jokes, wamcheka nalo lile jina, ambapo kulikuwa na majina mazuri katika familia yake, yote yameachwa haya kwa generation nyingine kabisa. Kuna baadhi ya majina yakisema fulani yajulikana huyu wa familia fulani, sasa yule majina yako kwao yani pia yakawachwa yote haya. Wallahu musta'an. Qala watanshaghilu watudayyu awqataha fil aswaqi, kama ameshughulishwa apoteza wakati wake kwenda kwenye masoko kuzunguka huku na huku, au fi tazayuni watajammuli litaqlidi man tarahu ala hadhihi alajhiza, ajipamba na nini kwa sababu ya kumwiga yule anayemuona katika hivi vyombo. Kwenye filamu fulani anamuona mwanamke fulani ajipamba hivi, na yeye pia ataka kufanya kama yeye. Faliman tatajammal waliman tatazayyan, ajipamba kwa ajili ya nani? Ajirembua rembua kwa ajili ya nani? In kana alladhi yajibu an takuna ma'ahu la yakadu yaraha, ikiwa yule ambaye atakana awe na yeye ni wajibu kuwa na yeye, hata hamuoni yule mumewe kule nyumbani, hana muda wa kumuona kwa sababu hayuko, mara yuko huku mara yuko kule.
Sasa wampambia nani wewe? Fala shakka anna hadha al-inshighal yusabbibu fajwatan kabiratan jiddan baina az-zawjayn. Hakuna shaka kuwa kushughulishwa namna hii husababisha pengo kubwa sana baina ya mke na mume. بسبب المحاولات الفاشلة لتقليد تلك الحياة الزائفة, kwa sababu ya kujaribu kule kulikofeli kuiga maisha haya ya kirongo. Hakuna maisha kama yale unaona kwenye filamu. Maisha gani wewe uliona wapi wewe? Kwa mfano, unaona mtoto wa kiume wakati ule nawaambia ajifanyie Rambo, apiga mji mzima, mtu mmoja huyo apigana mji mzima, amebeba bunduki mpaka yeye ndio yuwashinda yeye. Mwisho mji mzima upige, uliona wapi mambo haya? Sasa yale mambo tu fantasy zile ambazo haziko, si kweli, haiwezekani kutokea mambo kama yale. Wewe unataka kufanya ndio maisha yako. Yeye mwenyewe yule anayefanya ile tamthilia haishi hivyo. Yeye mwenyewe haishi hivyo. Yule mwanamke, wewe mwanamke unayemtizama na kumwiga, yeye mwenyewe haishi hivyo kule kwao. Pengine hivyo vipodozi na vitumia vipata hapo kwa sababu wao wenye hizo filamu wana pesa wamenunua. Yeye mwenyewe nyumbani tafrana, hana chochote, hana kitu. Lakini wewe ukawa waiga kipofu kipofu. قال واتباع الأفكار الخاطئة التي تبثها وسائل الإعلام المختلفة, na kufuata fikra za kimakosa zinazoenezwa na vyombo vya habari aina mbalimbali vinavyoeneza. التي من شأنها التشجيع على حب النفس واتباع شهواتها, za kuhimiza wewe katika kujipenda wewe nafsi yako na kufuata shahwa. Wa hadha la yaliqu bi usarina almuslima, na haya mambo hayalingani na familia zetu za Kiislamu. Ni mambo ambayo hayaendi kabisa na mambo yetu ya Kiislamu. Wewe umewekewa mfumo wa kuishi na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amekuwekea njia. Soma kitabu cha Allah uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuelekeza katika kila upande katika maisha yako. Huna haja ya kumwiga fulani wala fulani. Qur'an ishakwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallam ndio mfano mzuri sana wa kuigwa na kufuatwa alayhi salatu wassalam. وللأسف الشديد أن هذه الوسائل من أعظم أسباب الوقوع في زنا العين النظر المحرم. Ya kusikitisha pia hii mitandao, hizi njia hizi ni katika sababu kubwa za kuangushia watu katika janga la uzinifu wa macho, kutizama kile ambacho ni haram. وقد كثرت الشكاوى من قبل بعض الزوجات عن نظر أزواجهن إلى ما حرم الله عز وجل دون استحضار رقيب ولا حسيب. Wangapi katika wanawake wanaolalamika kuhusu waume zao kutizama vitu ambavyo ni haramu katika hii mitandao? Mara ngapi mtu hajali kuwa atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajali kuwa ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya hayako katika akili yake kabisa. Subhanallah. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah juzi mmesikia suala aulizwa la ajabu sana, yani mpaka yafikia mwanamume amlazimisha mkewe kuangalia uchafu. Mwanamume ikawa Sheikh Al-Fauzan anasema hadha dayuth, dayuth, كيف يفعل هذا? Mwanamke auliza swali alalamika kwa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, yani imfikia hali kama hii. Sallallahu alaihi wasallam. Qala fahuna tanbihun lizawj. Hii tanbih wacha insha Allah taala tukuja kuizungumza wakati umesonga sana. Sitaki nisome kama twasoma. Ni kitabu mimi sikisomi, hatusomeshane kama twasoma tu. Hapa kuna mambo muhimu sana yahitaji nasaha. Insha Allah taala tutakuja kuiendeleza pamoja na hizi nasaih alizohitimisha nazo Sheikh jazakallahu khairan baada ya kumalizia kuzungumzia haya matatizo.
Tukimaliza inshallah tutaingia katika huquq al-abna fi al-Islam, haki za watoto katika Uislamu. Kwa haya pia yafungamana na maisha yetu ya kifamilia. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. صلى الله ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.